Moja kati ya klipu ambayo inatembea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni klipu ambayo inamuonesha CHIDI BENZ akiwa anaomba fedha, akiwa anaomba hela. Sasa ilitakiwa apewe 2000 kutokana na yule ambaye alikuwa anampa alitoa shilingi 10,000, akamwambia inatakiwa nikupe 2000. Sasa alivyojaribu kuomba 2000 pale akawa hajapata. Kwa hivyo CHIDI BENZ akasema nipe hiyo 10,000 nitakupa change, unanielewa vizuri. Kwa hiyo baada ya kupewa ile 10,000 akawa amechukua 10,000 na alivyotoa change akarudisha shilingi 4,000, alafu 6,000 akakimbia nayo. Sasa hii imekuwa ni kati ya clip ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii, huku ikiwasikitisha mastaa wengi wa muziki na vitu kama hivyo, umeelewa vizuri. Sasa moja kati ya watu ambao wameguswa na tukio hilo ni Haji Manara Bugatti, msemaji mwenyewe. Yeye pia ameona hii clip lakini na ameona isipite hivi hivi. Kwa hiyo Haji Manara ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba anamtafuta CHIDI BENZ na anataka ampe msaada, amsaidie au vipi bana, kutokana na hali ambayo CHIDI BENZ ako nayo sasa hivi. Utakumbuka pia kwenye interview ambayo amefanya na Shajara ya Clouds TV alizungumza vitu vingi sana ambavyo watu walisema kwamba CHIDI BENZ anahitaji msaada, lakini kwa hii clip ambavyo inatembea na imewasikitisha wengi sana, inaonekana jamaa anahitaji msaada. Kwa hiyo amemposti hapa CHIDI BENZ na kuandika kwamba nimeona mitandaoni kuhusu lawama nyingi tunazopeana za kutomsaidia msanii CHIDI BENZ kutokana na hali anayoipitia ya matumizi ya uraibu anaotumia. Kwanza niseme mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Chidi na staili yake ya kurap ilinipa wakati mzuri wa kuenjoy maisha ya miaka ile. Kisha ni mtoto wa Kiswahili kama nilivyo mimi. Tumetokana na hustlers na tunastahili kusaidiana hata kama tumeteleza. Najua watu kadhaa walishajaribu kumsaidia lakini bado hajakaa sawa. Nipo tayari kumsaidia kuondokana kabisa na tatizo lake la kutumia uraibu wake. Raha yangu ni kumuona anarejea kwenye hali yake kama zamani na mtu talented kweli kweli. Kisha mwana wa kitaa, uwezo wangu mdogo unaniambia anaweza kusaidia na I'm ready. Gharama zote za rehab ikiwa ni pamoja na malazi, chakula na matibabu nitazibeba. Aje tu wiki ijayo Manara TV, Samora Avenue, Salamanda Tower. Kuna clip nimeiona mchana huu mitandaoni ikitembea, imenichoma na nadhani kuna haja ya kumsaidia very serious. Sijui nampata wapi shujaa wangu huyu, lakini mpeni salamu zangu, mwambieni kaka yako Haji amepata shauku kubwa ya kukusaidia. Ningeweza kuifanya kimya kimya, lakini nampatia wapi Chidi? Amemaliza kwa kuandika hivyo. So kwenye comment pia watu wamekuja. Kuna huyu anasema Chidi ni last born, mnamdekeza sana kwa misaada, mbona watu wengi wa kusaidiwa? Yeye amezungumza hivyo. Wanasema afu ni mwananchi, wanasema Mungu akuongoze palipopungua kaka Haji. Huyu anasema barikiwa sana kaka sana. Amekuja pia huyu anasema Maibuga Haji Manara safi bro. Huyu anasema da, Chidi ni mwamba sana huyu, bonge moja la talented, ila ndo hivyo mwamba hajitambui. Big up kwako Manara kwa kuguswa, inshallah Mungu atakuongezea kile utakachopunguza, amina. Yakaandika hivyo. Anasema pia bora umeweka hadharani ili kama yupo wa kuunga mkono afanye hivyo, barikiwa Buga. Wanasema kusaidia watu wa aina hii inataka moyo na kutokata tamaa, sababu sio janga la kawaida. Wengi wanaomsaidia wanataka tatizo liishe wanavyotaka wao, ndio maana wanafeli. Kaka, una nia thabiti ya kumsaidia, basi simama naye kwelikweli. Sisi wengine tuna watu wa aina hiyo, so changamoto tunazijua. Yeye amezungumza hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo, Haji Manara ameguswa na hichi ambacho kinaendelea sasa hivi kwa CHIDI BENZ, na by the way amehakikisha kwamba atamsaidia au vipi bwana? So ndio hivyo. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.